Mimi siwezi kuwa na furaha na wewe ikiwa yeye furaha hana. Nadhani hapo nimefunga mjadala. Yaani hilo jambo namaanisha kwamba sihitaji tena mjadala wala maswali. Tumeelewana. Cheupe akipona tafunga ndoa. Ikishindikana basi tajua hapo hapo.
Sasa unachagua hili moja kati ya machaguo haya mawili nitakayokuambia. Cha kwanza, nataka uwe mshirika wangu kwenye chama chetu cha uchawi. Maana unavyoonekana ukiwa mchawi utakuwa na nguvu kubwa sana na utakuwa mtu mwenye hela sana. Na cha pili, pingana na mimi ili ukafe. Na hili jua unaloliona sasa hivi usilione tena kwenye ulimwengu.
Mwadawa, mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria wewe. Yaani baada nifanye mema, niendelee kufanya mabaya. Wewe umezoea. Umemuua dada yangu na pia umemuua mwanae. Kwa hiyo, kama unataka kuniua, we niue tu kuliko kufanya upumbavu unaoniambia hapa.
Kumbe wewe ni mbishi na tena jeuri. Sasa utaishi hivyo mpaka nitakapoamua kukuua, usionekane kabisa kwenye ulimwengu. Si unajifanya jeuri? Tuone sasa.
Kamata. Dai, kamata. Naomba mnisikilize kwa makini. Mwadawa amerejea. Na kama hamjui, kazi kubwa anayoifanya Mwadawa ni kuvuna watu. Anavuna, anaweka misukule, baadaye anatumia kwa matumizi yake binafsi. Hizo nilizowapatia nyinyi mnaweza kuona kama ni vitambaa, kama kamba tu, lakini sio kweli. Hizo nilizowapatia ni kinga. Kila mmoja wenu inabidi aifunge kwenye mguu. Mguu wote ule. Kikubwa ufunge mguuni. Simlazimishi mtu kufunga, kwa sababu yatakayotokea baadaye sitalaumiwa. Mimi nimeamua kujihami. Mwadawa anaimendea sana familia yangu. Maana yake tuna historia mbaya sana familia yangu mimi na Mwadawa. Nimeamua kutumia njia ambazo mimi mwenyewe nazifahamu, kwa sababu sitaki tena yajirudie yale ya mwanzoni. Sasa hivi utaamua mwenyewe. Mimi kwa upande wangu nitapambana. Sasa wewe ndio utakayeamua. Wewe ndio uwe msukule, ukalime mashamba ya watu, ukabebe mizigo, au hata ukafanye tu kama usafiri huko. Kama hayo yote unataka yakutokee, usifunge dawa niliyokupa. Nafikiri wote tumeelewana.
Sele, wakati unafikiria kutengeneza, mimi Mwadawa nafikiria kuharibu tu. Hivyo basi, Hii vita uliyoianzisha mchana siwezi kukubali. Yaani kwa kifupi, haiwezi kuisha hivi hivi mpaka machungu yangu yatakapoisha. Kwanza kazi bado mbichi. Njoo. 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 Njoo.
Mbona maajabu? Yaani huyu mjinga, mimi napambana kwa ajili yake apone, arudi kwenye hali yake, lakini yeye anasimama na kuondoka. Au ile dawa ambayo nimewapa haijafanya kazi? Sikubali, sikubali. Hapa kuna jambo, kuna kitu kinaendelea. Siwezi kukaa kimya, lazima nifanye kitu. Siwezi kukubali.
We Kisado. Kisado. We Kisado. Kulikoni? Usiku huu umekaa hapo mtu mzima unasinzia. Eh? Kwani ndani upaoni? Haya, nikuulize kwa mfano, kilichokufanya paka umelala muda huu hapo ni nini? Si ungeingia ndani ukalala mambo yakaisha?
Ah, kumbe nimelala. Makofi ametoka na ametoka bila kuniaga. Kwa hiyo nikaona kabisa nikiingia ndani kulala, akirudi hataweza kuniamsha. Kwa nimekaa hapa namsubiria akirudi tuingie wote ndani. Maana mimi najijua nikiingia kulala hata uite na kuita siwezi kuamka. Ndio maana umenikuta nimelala hapa. Lakini hata hivyo sikujua kama nitasinzia. Du.
Kisado, usitake nikurudishe shule aliyakuwa na wewe ni mtu mzima. Auone kama unaongea vitu vya ajabu? Aliondoka ni mtu mzima, maana yake anajitambua. Kama kweli alikuwa anamaanisha kwamba atarudi, angetoa taarifa. Sasa hajatoa taarifa, wewe unakaa hapo unamsubiria. Akirudi kesho. Hebu ingia ndani bwana ukalale. Madam mimi nimerudi, kama akirejea, akigonga mlango nitamsikia. Inuka.
Njoo. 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 Vizuri. Unatii amri. Ukiitwa unakuja. Nipe mkono.
Mwadawa, unaitafuta nini familia yangu? Mwanzoni ulianza hivi hivi kama mchezo, ukamchukua mke wangu Msukule. Baada ya hapo ukaniingiza kwenye uchawi. Sasa hivi unaamua kumchukua tena mke wangu, unataka kumla nyama. Kwa hiyo kumbe lile pigo nililokupiga mchana umeona halikutoshi, unanitafuta tena, unataka nikuue, unanitafutia lawama. Sikiza nikwambie Mwadawa, huna uwezo tena wa kumweka mke wangu Msukule au kumla nyama. Labda mimi niamue. Mimi ndo nina maisha yake kwa sasa hivi, sio wewe. Sitaki tufikie hatua mbaya Mwadawa. Kaa mbali na familia yangu, hamna chochote utakachonifanya.
Ah. Sawa. Tufanye leo umeshinda. Acha kupiga tantalila. Mchukue mtu wako na uondoke. Toka.
Nimekuelewa. Sasa usichelewe na wewe jamani. Sawa kipenzi changu.
Kisado, kwani wewe una shida gani? Usiku huu badala ukae ndani, unatoka nje kuja kuzungumza na simu. Kwani uwezekano wa kuongea ndani hakuna? Ila sawa, naomba nikuulize kitu kimoja. Wewe una mume? Kwa sababu kama nimekusikia kwa makini kwenye mazungumzo yako ya mwisho umetaja kipenzi. Hii inamaanisha kwamba wewe umeolewa. Kama umeolewa, hakuna haja ya kuendelea kubaki hapa. Ni vema sasa ukatoka ukaenda nyumbani kwako, ukaendelea kuishi na mume wako. Maana hata kilichokuwa kinakuweka hapa kimeshaisha.
Amna. Nimetaja tu hivyo. Wewe ambaye nilikuwa naongea naye ni rafiki yangu. Kwa hiyo mimi sina mume. Unadhani ningekuwa na mume ningekaa muda wote hapa nyumbani kwako? Yaani usinifikirie vibaya. Ni hivyo tu.
Kisado, siwezi kuwa na amani na unanichanganya, maana ingia toka zimekuwa nyingi, unaingia unatoka, unapita huku unapita huku, mpaka kiasi kwamba nimeshindwa na mimi kulala. Kibaya zaidi, wakati nafika hapa nimekukuta umelala nje ukiwa unasinzia, unadai unamsubiria Makofi. Muda huu unakuja kuongea na simu nje. Hii ina maana gani? Au kuna kitu ambacho kinaendelea hutaki mimi nifahamu? Na kama kuongea na simu nyumba yote hii, si ungekaa ndani ukazungumza chumbani kwako, mwisho wa siku mambo yakaendelea, wala hata mimi huwezi kunipigia kelele.
Hapana. Niliogopa tu kukupigia kelele ndani. Ndio maana nikaamua nije niongelee hapa nisikusumbue. Hivyo tu, kwa nilikuwa naomba tu niingie ndani nilale.
Sawa, naenda kalale.
Cheupe. We Cheupe. Cheupe. Atakuwa ameenda wapi? Mariam. We Mariam. Yaani hao pumbavu wote hawapo hapa nyumbani? Sasa umeenda wapi? Cheupe. We Cheupe.
Bei.
Hebu njoo hapa mara moja. Mwambie mwenzio kama yupo, mje wote. Yaani muda wote mimi nawaita. Nyie mpo huko kimya. Kumbe mpo karibu tu. Hizo dharau sijawaitia hayo. Nataka kufahamu ile kinga ambayo niliwapa jana, kila mmoja nayo.
Nianze na wewe Cheupe. Hiyo kinga iko wapi?
Mume wangu, mimi hata sikumbuki nimeweka wapi na nimesahau. Hebu ngoja kwanza nifikirie. Nimekumbuka. Jana nilienda kuoga. Nilivyoenda kuoga nikaitoa mguuni, nikaining'iniza pale juu. Kwa nikawa nimeisahau huko. Basi ngoja niiendee.
We Mariam, ya kwako iko wapi?
Ya kwangu ninayo hii hapa.
Kazi yangu mimi sio kumlinda mtu, bali ni kuhakikisha kwamba wewe nakupa elimu ya kujilinda. Cheupe, mimi nilikwambiaje? Ukishafunga hutakiwi kuvua popote pale, lakini wewe umeenda kuoga na kuiacha huko huko. Hivi unajua jana usiku nisingekuwa hapa, ni kitu gani ambacho kingekutokea wewe? Mimi nilikuwepo na kufanyia matibabu ili ukae vizuri. Ghafla nikashangaa unanyanyuka na kutembea kama zombi kwenda moja kwa moja hadi kwa Mwadau. Kama nisingekufuata mpaka alipokuwa Mwadau, unafikiri sasa hivi tungekuwa na wewe duniani hapa? Ungekuwa umepotea sasa hivi, ungekuwa msukule. Nikizungumza naonekana naongea sana. Nisikilizeni wote, tena mnisikilize kwa makini. Hakikisha hamvui hizo kinga ambazo nimewapatia. Ila Mariamu, wewe nakupongeza sana kwa sababu kile nilichokwambia umekifuata na hadi sasa hivi umefunga hiyo kinga kwenye mguu wako. Cheupe, narudia tena kwa kusisitiza, usivue popote pale, iwe umeenda kuoga, iwe umeenda wapi. Kinga ni muhimu kuliko tiba. Kwa hiyo sasa nyanyuka, nenda mpaka bafuni, halafu kaichukue hiyo kinga, ifunge kwenye mguu wako. Hakikisha hauivui ovyo ovyo. Siku nyingine sitakusaidia, nitakuacha uteketee. Nenda huko.
Mganga Makofi, kulikoni ndugu yangu? Na kuona muda huu ndio unafika. Ulikuwa wapi? Tena kibaya zaidi, jana nimerejea usiku. Baada ya hapo namkuta Kisado kalala hapo kasinzia ajitambue. Kumuulizia umeelekea wapi, aizo umetoa taarifa, akadai haujatoa taarifa. Kwa nini ulifanya hivi?
Ni kweli ndugu yangu, niliondoka bila kutoa taarifa, lakini naomba mnisamehe sana kwa hilo. Nilipata simu ya ghafla, kuna mgonjwa wangu aliniita huko niende nikamfanyie kazi. Sasa matarajio yangu yalikuwa ningewahi kurejea, lakini kwa bahati mbaya, baada ya kufika pale kazi yake ikawa kubwa tofauti na matarajio. Kwa nikajikuta naifanya mpaka nalala huko. Kazi yake ilikuwa ni tambiko, na kama unavyojua ukishaanza tambiko huwezi kulikatisha mpaka likamilike. Kwa ndo maana sikurejea.
Oh. Basi sawa, kama ni hivyo hakijaribika kitu. Kwa sababu tu mimi nitaka kupata taarifa sahihi, lakini kwa wakati mwingine toa taarifa kwamba jamani, natoka, aidha nitawahi kurudi, aidha nitachelewa. Kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Kwa mazingira niliyomkuta Kisado kalala jana, anaweza kaka kajisahau akapita watu ambao akili zao ni mbaya, likatokea la kutokea. Mwisho wa siku lawama zinakuangukia wewe ambaye umesababisha mpaka akalala hapo. Ni hivyo tu, ila tofauti na hapo sina kingine cha ziada.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa kunielewa. Labda tu niahidi kitu kimoja, hiki kilichotokea nitajitahidi sana kisijirudie. Na vipi kuhusiana na jambo langu la kuniongezea nguvu?
Tunaendelea leo au?
Kuhusu hilo jambo toa shaka. Ila kwa muda huu naomba uniache kidogo, kuna mambo niweke sawa. Yakisha kuwa sawa, basi tutaendelea. Wala usio na shida, kila kitu kipo kama tulivyo kipangilia.
Aya, sawa.
Mwadawa, hapo ulipokuwa umelala, vipi ungekuwa umeamka? Ungejikuta upo karibu na mdomo wa mamba. Habari yako ingekuwa imekwisha kabisa. Kiufupi, hii damu ni chungu kuliko hata shubiri.
Hivi maneno gani unayoongea hayo? Wewe ni mjinga eh? Ningeamka kwenye mdomo wa mamba, hapa nipo mtoni. Alafu wewe ni msukule wa aina gani? Eh? Ni msukule wa nchi gani wewe? Kila aina ya dawa nakupa, lakini bado unaongea. Mbona ueleweki? Inuka twende nyumbani huko. Maana hata mambo unayoongea hayaeleweki kabisa. Toka twende.
Cheupe dadangu, mimi nina shida. Shida yangu nahitaji iwe siri. Naomba usije kumwambia mtu yoyote yule. Naamini kabisa una uwezo wa kunisaidia. Naomba nikuamini, nikwambie.
Sawa. Ni siri gani hiyo ambayo unataka mimi nikufichie? Niambie ili niweze kukuelewa. Na siwezi kuficha siri ambayo mimi sijui.
Yaani mimi shida yangu kubwa mno, kama jinsi nilivyokuambia tangia mwanzo kuwa nahitaji iwe siri. Ujue mimi maisha ya ndoa haya hata sikuyatarajia. Hapo awali kabisa nilikuwa na mahusiano yangu. Kuna mtu nilikuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo tuliachana tu kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, anazidi kunipigia simu na kunitumia meseji za kila aina, kiasi kwamba naogopa mwanaume wetu anaweza akaziona. Kwa sasa mimi ombi langu kubwa mno, naomba niende mara moja. Sitatumia hata muda mwingi. Nataka niende leo nikamalizane naye kabisa. Yaani mimi naye leo iwe mwisho. Nitatumia kama nusu saa tu. Na hata nusu saa yenyewe itakuwa nyingi. Hata dakika 20. Naenda mara moja na kurudi. Ila naomba tu mume wetu akija, usimwambie kama nimeenda wapi.
Mariam, kuna lingine ama hilo tu? Na kama hilo tu, unaweza kwenda, wala hata usijali.
Sawa, nashukuru sana dadangu. Ila bado tunaendelea kukusisitiza. Kama atafika Sele, mwambie kwa mimi nimeenda hapo dukani kuchukua vitu. Usimwambie mahali nimeenda. Nakuomba tafadhali.
Selemani, unajua siku zote fahali wawili wanapopigana zinazoumia ni nyasi na ardhi husika ya sehemu ambayo wanapigania. Unajua mimi nakushangaa sana. Unaendelea kupigana vita ambayo haina maslahi yoyote kwa upande wako. Haufaidiki na chochote. Zaidi kwa zaidi tu unazidi kujiumiza na kujilemaza na kujipumbaza. Kwa nini ubadiliki?
Kiukweli bado sijaelewa hasa unazungumzia nini. Unaongea kwa mafumbo sana.
Cha msingi ungenyoka ili niweze kukuelewa, kwa sababu sisi wote ni wanaume eh? Kama kuna jambo unahitaji kunifikishia, kuna ujumbe unataka kuniambia, ongea tu kwa maneno yanayoeleweka ya wazi, ili mimi nielewe kitu gani ambacho namaanisha. Ila kabla tujaendelea zaidi, mimi hapo naponiona kuna sehemu nilikuwa naenda mara moja, na nilikuwa nimepanga nikishatoka safari yangu nipitie pale nyumbani kwako tuzungumze kuhusiana na swala langu mimi na mdogo wako Mariamu. Lakini kwa kuwa tumekutana hapa njiani, nafikiri ni sehemu sahihi tuzungumze tu kile ambacho nilikuwa nataka kuja kuzungumza nyumbani kwako, kama utojali. Lakini
Sele, hivyo unanichukuliaje mimi? Unaniona mjinga? Sasa hapa ndo nimepata majibu. Kwa nini mpishi anakufa na njaa hali ya kuwa yeye ndio yupo jikoni? Hivi kama tungesipokutana hapa njiani, ungeniambia haya maneno? Au unasubiria mpaka tukutane mtaani ndio kisha uanze kuniongelesha kuhusu mimi na mdogo wangu au kuhusu wewe na mdogo wangu? Hiyo imekaaje? Hauoni kama hizi ni dharau? Sikiliza, nyumbani kwangu napafahamu. Kwa hiyo usitake nije nikufunge kamba kwamba uje.
Shemeji, shida yako unazungumza mafumbo sana, nashindwa kuelewa maana yako hasa ni nini. Sio mbaya, ila kuna jambo moja nataka nikwambie na likusaidie kwenye maisha yako. Yule kinyongo unayemuona anatembea na nyata, na yeye pia ana mbio, ila ukitaka kujua spidi ya mbio zake, basi choma msitu, utaelewa hichi ninachokwambia. By the way, mimi naondoka, nafikiri tutaonana baadaye.
Makofi. Kwa sababu gani jana uliondoka bila kuaga? Na kilichokufanya ufanye hivyo ni nini? Umeniacha mimi hapa nakaa hapo chini naanza kusinzia mpaka usiku na bila hata kunipa taarifa. Jamani, unasahau kilichokuleta hapa? Una kazi ya kuondoka kuzurura zurura tu huko, hata ueleweki. Mi sijapenda. Yaani ulichokifanya jana, sijui nikufananisha na kitu gani jamani.
Kisado, uona kazi ya kunilaumu tu. Mimi nishakwambia ukiniona siko kwenye uwanja wa vita, jua napigana kwa namna nyingine. Kwa hiyo jambo langu la mimi kutoka jana sio la bure bure. Mimi najua umuhimu wa hiki tunachokifanya, lakini hatuwezi kukaa tunamsubiria tu Kisauti ndo anipatie nguvu aniinue kisha tufanikiwe. Vipi kama akikataa? Umeshajaribu kufikiria hilo? Kwa hiyo mimi nachokifanya ni kujaribu kutafuta namna nyingine, ili hata kama ikitokea Kisauti akakataa au tukakwama kwenye huu mpango wa Kisauti kunipatia nguvu, basi tuwe tuna namna nyingine ya kujitetea. Si umenielewa?
Ulienda huko kupambana. Hivi unajua kiasi gani mimi nilijitetea hapa mwenyewe alivyorudi? Haya sawa, tuseme ulienda kupambana. Ungenipigia simu ingekuwaje? Mpaka naanza tena kung'ang'ana na simu na kupigia, ndo naanza kuniambia sijui unafanya nini, sijui nini. Ulishindwa kupiga simu hapo awali mpaka mimi nikupigie. Yaani kiufupi, ulichonifanyia jana sijapenda kabisa, maana natoka tena nje na kupigia simu, Kisauti tena ametoka nje, amenikuta tena. Hivyo nadhani mimi ningejiteteaje hapo? Au nataka tuumbuke kabla hata ya hizo nguvu hujapata? Makofi, na kuomba uwe makini. Tena tusije tukaumbuka hapa tukapata aibu. Mimi sitaki kabisa hizo habari.
Basi sawa, tufanye mimi nimekosea. Acha tuendelee na kilichotuleta hapa, maana hakuna haja ya kulumbana. Tunakuwa sawasawa na wajenzi ambao wanagombania fito hali hali wanajenga nyumba moja.
Ukiangalia mimi nilichoenda kukifanya huko na wewe ulichobaki hapo unafanya, wote tunafanya kitu kile kile kimoja, ila kwa namna tofauti. Kwa hiyo yaishe, tuendelee kuongeza umakini ili tufanikishe jambo letu. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila ninachokusisitiza kuwa makini. Unataka kutoka, niambie hata mimi. Nadhani umenielewa.
Hivi huyu Mariamu ananichukuliaje mimi? Ananiona labda sina akili, yeye ndo ana akili sana kushinda mimi. Nashindwa kuelewa. Sele alimpendea nini huyu malaya kumuingiza humu ndani? Siwezi kuvumilia ujinga wa namna hiyo. Ingalikuwa mume wangu Sele bado nampenda. Sasa ngoja Sele arudi, namwambia ukweli mzima kuhusiana na huyu Mariamu.
Sele, niliyafanya yote yale kwa sababu nilikuwa na uchungu moyoni. Kwa hiyo unavyonikasirikia inakuwa haileti maana, na nimeyafanya yote yale kwa sababu nina uchungu moyoni. Hivi chukulia kwamba wewe ndo mimi, umefiwa na mwanao, na sio mwanao tu, mwanao mpendwa, na ni mwanao wa pekee, ungejisikiaje? Na ndivyo nilivyofanya mimi. Hivyo tuache ugomvi, tuache kununiana nuniana. Sisi wote ni wamoja, tuwe kwenye lengo letu lile lile la kazi yetu moja.
Tatizo lako wewe, unapenda sana kukurupuka. Niongee mara ngapi kwamba sihusiki na kifo cha mwanao? Hivi kama ingetokea kwa adhabu ambayo ulinipa ningekufa, sasa hivi ungekuwa unaongea na nani? Umenidhalilisha vya kutosha, ukaona haitoshi, unakuja kumchukua mke wangu. Unatafuta nini? Unataka kuniharibia familia eh? Mwadawa, Mwadawa, naona unataka jambo baya zaidi na mimi. Ukitaka nikusamehe, kuna makubaliano mimi na wewe inabidi tuingie. Inatakiwa niwe mkuu wako, kwa sababu wewe inaonekana umekuwa chizi sasa hivi, umekuwa kichaa, unachukua maamuzi magumu bila kufikiria madhara yake. Ukikubali mimi kuwa mkuu wako, basi tutaendelea vizuri na kazi yetu, na pia nitakusaidia kutafuta watu waliohusika kuchukua uhai wa mwanao. Lakini kama ukiendelea kukaa tu na cheo chako unafanya mambo ya ajabu ajabu, kiukweli sitakuelewa Mwadawa.
Sele, hivi sijakusikia vizuri au nimekusikia sijakuelewa? Unataka cheo changu mimi? Au kuna lako umepanga na ndio maana unataka cheo changu mimi? Mbona imekuwa ghafla? Sele, kwa sasa sina majibu kwa hicho unachokitaka. Naomba niondoke. Tutaonana wakati mwingine, tutazungumza.